Nataka tuzipokee.
Amina, asante. Pastor John.
Mungu agusa moyo wa Mungu. Mungu azidi kukuinua kupitia hili ulilofanya. Mungu ainue huduma yako, Mungu akutambulishe. Yaani hapa uhitaji kuomba, yani tayari Bwana amefanya. Kwa sababu kitu ulichokifanya kimemgusa Mungu moja kwa moja. Ubarikiwe sana, hongera. Endelea.
Unangoja, utasubiri, utasubiri sana, lakini matokeo
Mwaka jana ilikuwa watoto walienda safari hii wamehudumiwa na wazazi.
wako nyumbani Na michapo huku mkicheka na vicheko, kawapa habari zako jinsi Bwana anavyokutenda.
Kitu kizuri sana hiki.
Subiri tuitwe hapa.
Moyo wako.
Wanasema hii ndio dini iliyo safi kabisa, kujali moyo wa muhitaji. Basi mtumishi wa Mungu Rose Mwalongo, unasemaje katika hili? Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ameandaa event hii hapa ya kula pamoja na watoto katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya siku moja kabla ya Krismasi. Akaona ni vema kabisa leo tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 afanye hiki kitu kwa ajili ya watoto yatima. Basi tumuulize yeye anaonaje, anajisikiaje kwenye moyo wake kufanya kitu kama hichi? Mtumishi wa Mungu, unasemaje?
Asante. Yani kwanza na furaha kwa sababu mwaka huu tofauti na mwaka jana.
Ndio.
Mwaka huu nina watu wengi waliofanikiwa kuhudhuria, watoto. Tumebadilisha vitu vingi. Mwaka jana bajeti yetu ilikuwa ndogo kidogo, mwaka huu bajeti imekuwa kubwa. Na mwaka huu, mwaka jana watoto walikuwa nilialika tu watoto, lakini mwaka huu nimealika watoto na watu tofauti ambavyo kwa sababu leo ni siku ya watoto. Nataka sisi ambao ni wageni waalikwa tuwahudumie watoto, na tumewahudumia watoto kwa kuwabebea sahani za chakula, kuwabebea maji, kucheza nao muziki.
Ndio.
Kwa it's fun, yani it's beautiful. Nimefurahi.
Moyo wako unajisikiaje? Yaani kwa sasa unajisikiaje moyo wako, yani ndani uko unajisikiaje?
Yani mwezi mzima nilikuwa nawaza tu hii event, alafu sasa hivi inafanyika, nasikia raha, naona watoto wanafurahi, wanakula, wanasikiliza muziki, wanaenjoy, yani I'm very happy.
Unaonaje mwakani? Yaani moyo wako unatamani mwakani iweje? Iwe zaidi ya hii au unatamani ufanyeje?
Yaani unajua kuandaa event kila mwaka unajifunza zaidi, I mean, kila mwaka unapata experience. Mwaka jana ilikuwa kidogo sio nzuri sana, mwaka huu imekuwa nzuri zaidi. I mean, mwakani itakuwa even better, yani itakuwa nzuri zaidi kuliko ya mwaka huu.
Basi Mungu akubariki sana, endelea kufanya hivyo na itakuwa njema sana.
Asante.
We love you so much. Dada, unajisikiaje? Eh? Ongea kwa nguvu kidogo. Unajisikia vizuri? Safi sana. Kula shiba. Ukiona chakula nataka kuongeza, na kaongeze chakula, sawa? Vizuri sana.
Unaweza kula sahani ngapi? Moja na robo.
Asante. Unajisikiaje brother katika event hii? Nini unatamani kiendelee kufanyika zaidi na umejisikiaje ulivyohudhuria kwenye event hii?
Najisikia vizuri sana na furaha sana.
Amina sana. Nini kiongezeke na nini kiongezewe zaidi?
Hapa tumeongeza hapa, nafikiri kwamba watoto waongezeke zaidi, wawe wengi zaidi hapa. Mbalimbali kufanya watoto wawe wengi zaidi,
Kwamba unasema kwamba kiongezeke, tuongeze na vituo vingine kuwaita na wengine zaidi.
wengine zaidi.
Basi asante sana kwa ushauri wako, Mungu akubariki sana.